Tusonge mbele basi kwa masuala ya siasa. Viongozi wa siasa hii leo wameeneza kampeni za kuuza sera za miungano yao ya siasa katika maeneo tofauti nchini. Waziri Mkuu Raila Odinga aliupigia debe muungano wa CORD katika kaunti ya Vihiga eneo la Magharibi, huku William Ruto akiuza sera za muungano wa Jubilee katika kaunti ya Kirinyaga. Peter Kenneth naye alizuru kaunti ya Kajiado, huku Musalia Mudavadi na chama cha UDF wakikita kambi eneo la Naivasha kujadili utata wa uongozi unaodaiwa kukumba muungano wa Jubilee. Kwa haya na mengine mengi, huyu hapa Zubeida Koome.
Waziri Mkuu Raila Odinga ametangaza kusikitishwa na jinsi Wakenya wanapuuza wito wa kujitokeza kujisajili kuwa wapiga kura na kuwarai kufanya hivyo. Akihutubu wakati wa ziara yake eneo la Magharibi, Waziri Mkuu pia aliupigia debe muungano wa CORD akisema hawana shaka kuwa muungano huo ndio utakaobuni serikali ijayo.
Wao ni Jubilee, ali Jubilee kwa sababu ya miaka 50, lakini nimesema waende wasome Biblia, kitabu ya Walawi, Leviticus, ambaye ni chapter 25, na waangalie funguo ya 10. Inasema mwaka wa Jubilee ya taifa, wafungwa wote na watumwa wote wanaachiliwa huru.
Mgombeaji urais kwa tiketi ya chama cha KNC Peter Kenneth naye amesema hana shaka muungano wake na kiongozi wa chama cha POA Raphael Tuju ndio utanyakua ushindi wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Akihutubu baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA Macedonia lililoko Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado, Kenneth alisema umewadia wakati kwa Wakenya kuwapa nafasi viongozi wapya na wenye uwezo wa kuleta maendeleo nchini.
Mtaona tumeishi kwa historia kwa wakati mrefu sana. Tumeishi kwa historia miaka 49. Hata wale wanaungana miaka 50 wako ndani ya historia. Ni ile historia ile ile tu ya wale wale tu, ama kama si wale ni wale wanahusika na wale wale, lakini hatujabadilika.
Kiongozi wa chama cha URP William Ruto ameupigia debe muungano wa Jubilee akisema ana imani kuwa muungano huo ndio utaunda serikali ijayo. Akihutubu baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la St Thomas Anglican Church kaunti ya Kirinyaga, Ruto alisema watahakikishia Wakenya amani na utangamano nchini chini ya uongozi wao.
We already have signs that we will have a Jubilee president next year. We already
Chama cha UDF nacho kimepinga madai ya kuibuka kwa mgawanyiko katika muungano wa Jubilee. Chama hicho kimesema kinaheshimu hisia za wabunge kutoka chama cha TNA na kwamba kamati imebuniwa kushughulikia tofauti zilizopo. Wakihutubu mjini Naivasha, viongozi wa chama hicho wakiongozwa na Musalia Mudavadi walisema muungano huo utatangaza rasmi atakayepeperusha bendera yao ya urais hivi karibuni.
We feel this is a very strong coalition, and that if each of us works as we are required, we should be able to easily win this elections first round, which we think is important for the country.
Akihutubu baada ya ibada ya Jumapili, makamu wa rais Kalonzo Musyoka naye pia aliupigia debe muungano wa CORD akisema umeleta pamoja viongozi wanaojali maslahi ya Wakenya.
I stand for national healing and national reconciliation. We must believe that Kenya is one indivisible nation.
Wakati hayo akiarifiwa, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya Martha Karua amewataka wapiga kura kujitenga na wanasiasa wanaokabiliwa na tuhuma za ufisadi. Karua amewarai Wakenya kuwachagua viongozi wenye maadili mema na wenye uwezo wa kuleta maendeleo nchini.
Kukuomba kura anaweza kazi. Nishakwambia ya kwamba adui wa Mkenya ni ufisadi na kutojali sheria. Kama unataka ufisadi ufukuzwe Kenya, hakuna mwingine. Chagua Martha Karua, kiboko ya wafisadi wote Kenya.
Alikuwa akihutubu katika eneo la Kitale wakati wa kampeni zake katika kaunti ya Trans Nzoia. Zubeida Koome, KTN leo Jumapili.